Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Nakwenda kumshukuru Mungu na pia naweza kusema nakwenda kumaliza kipindi changu. Nina mambo mengi sana ya kujivunia. Wakati tunaingia madarakani vitu hivi havikuwepo. Kwanza najivunia namaliza, tumejenga sekondari. Sekondari ya Upendo ambayo haikuwepo kabisa, tumeweza kufanikiwa. Lakini tumeweza kujenga maabara nyingi sana ambazo hazikuwepo, tumefanikiwa. Lakini pia kuna shule za msingi tumekwenda kufanikiwa, na mambo mengine, kutoboa barabara nyingi sana tumefanikiwa. Lakini kipekee kabisa tumeweza kuweka utulivu na amani kubwa kabisa katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Na jambo lingine, kama ndugu mtangazaji, hapa tulipo, hii ndio zawadi kubwa kabisa ambayo tunawaichia wananchi wa halmashauri ya mji wa Mafinga, na tukimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutupa pesa na kuweza kujenga jengo hili kubwa kabisa la ghorofa. Ni sehemu ya kujivunia na mafanikio makubwa. Hata kama mimi nitakuwa nimelala kaburini, wananchi watakumbuka na jamii itakumbuka ya kwamba mwenyekiti wa kwanza wa halmashauri ya mji wa Mafinga aliyefanikisha kujenga jengo hili si mwingine ni Bwana Charles John Makoga pamoja na madiwani wake na wataalamu. Hili ndio kumbukumbu kubwa ambayo tunaiacha katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Hili ni jambo kubwa. Yako mengi, maji, tumejenga matengi karibu 5 ya maji katika halmashauri yetu ya mji. Ni vitu ambavyo tukisema vinaelezeka, kila mtu vinaonekana, lakini tunajua tuna mambo mengi ambayo Mungu akitujalia tukirudi tutayafanya. Mimi najisifia kwanza katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwanza tuna DC mzuri, tuna mkurugenzi mzuri, tuna wakuu wa idara wazuri, na pia tuna madiwani wazuri. Ama mimi nasema hawa madiwani ni wacha Mungu, wanajua wanachokifanya. Ndio maana tumeishi kama familia, hatujawahi suguana, na kama kuna misuguano midogo midogo ni ya kawaida kama ya mke na mume, ambayo tunaimaliza sisi wenyewe ndani, tunaendelea kusonga mbele. Hakuna jambo lingine, ni umoja na mshikamano ndio uliotufikisha hapa tulipo.
Mkoa wa Iringa katika mbio za urais kwamba tumepata mmoja kati ya makada wa chama cha Chadema ambaye anataka kuweza kugombea urais, labda una maoni gani?
Mimi maoni niseme kwanza, huyo sio mgombea urais hapa, huyo sio mgombea urais, kwa sababu hata mtu unapotangaza nia, hata Mheshimiwa Rais amesema ujitafakari, ujione unatosha. Sasa kwa Mheshimiwa Msigwa kwa nafasi hiyo haimtoshi, mimi niseme. Lakini pia rais tunaye, nina uhakika Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndiye rais ajaye wa Chama cha Mapinduzi, atapita kwa kishindo.
Kwani Msigwa ambacho anaweza akakosa kuwa rais ni nani na ni kipi, wakati kwamba amekuwa mmoja kati ya wabunge ambao ni maarufu hapa nchini Tanzania?
Unajua ndugu mtangazaji, kila kitu kina mahali pake. Mimi siamini wanasema rais anatakiwa awe na degree. Sina uhakika kama nani ana degree pale. Awe na degree, hicho ni sifa mojawapo. Na lakini nikiangalia kwamba nafasi yeye aendelee kwenye kinyang'anyiro chake cha ubunge ambao najua natemua na aga. Na pale mjini lazima tuchukue Chama cha Mapinduzi. Msigwa hana nafasi pale mjini.
Kwa hivyo nafikiri kwamba kwenda kwenye urais kwamba hii ni nini, kwamba ni kupaa kisiasa ama kushuka kisiasa?
Ameenda kwenye urais ndio njia ya kuchomoka ili akimbie aonekane alienda kugombea urais, kwa sababu ameona kwenye jimbo kuna moto, ndio maana ametumia njia ya kuchomoka. Hata mimi hivi mfano nikisema naenda kugombea urais, mimi sina sifa, mimi sina degree ya kwenda kugombea ni urais. Ukiwa naenda kule maana yake nimeona huko kwa moto, nataka nichomokee njia hii. Ndio anachokifanya Msigwa pale.